Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, na kama ambavyo unaona ni usiku, tumefanikiwa kuweza kumpata mwanadada ambaye aliweza kusababisha zile varangati mbilinge mbilinge baada ya kusemekana kwamba ametembea na shemeji yake halafu akafumaniwa. Sasa ngoja tusikie kwa upande wake tujue kama ni kweli alifumaniwa ama ilikuwaje. Mambo
Ah, safi tu, sijui wewe.
Poa kabisa, pole sana, tunaona hadi sauti imekauka.
Kawaida tu, maana ni kitu ambacho sijategemea kiukweli, sijategemea.
Ukiwa kama mwanamke mwenye ndoa, ilikuwaje lile tukio likatokea? Ilikuwaje inasemekana kwamba umetembea na shemeji yako mpaka kufumaniwa? Hebu tuelezee, kwa nini uliweza kutembea na shemeji yako?
Naweza nikasema labda ni shetani tu amenipitia kiukweli. Yaani hata sijui nisemaje. Lakini kwa hali ya mwanamke kama mimi, ile hali lazima ikukute.
Kwa nini?
Yaani dada, mi nikizungumzia hali kama hii lazima ikukute, na imani unanielewa eh? Mimi mume wangu kwanza ni mtu ambaye yuko busy sana. Unaelewa eh? Yaani mwanaume ambaye hata akirudi nyumbani hana muda na wewe. Ni mtu ambaye kazi kazi na yeye, akirudi yeye ni kulala. Yaani yupo yupo tu kama gogo kifupi.
Yaani hebu tufafanulie hapa vizuri ili tupate kukuelewa kwa uzuri kabisa. Unapozungumza kwamba yupo yupo tu akirudi yupo kama gogo, hapa unakuwa unamaanisha nini? Yaani katika ndoa.
Yaani dada, unajua mimi mwanamke nahitaji haki zangu za msingi. Tena mke wake wa ndoa. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, starehe ndo kila kitu. Mume wangu ni mtu ambaye anipatie furaha ninayoitaka.
Wewe unataka furaha gani hasa?
Nahitaji kuenjoy. Unajua nini kiini cha ndoa? Lile huba lenyewe ndo kila kitu. Mume wangu ameniletea kijana. Na kama unavyojua tena kijana mwenyewe ametoka kijijini. Yaani kijana ukimwona damu mbichi inachemka.
Lakini wewe si umeolewa?
Ndo hayo ninayosema, nimeolewa sikatai, lakini kuna sababu ambazo zinapelekea mpaka nimefikia hapo. Sikatai nimekosea, lakini ni shetani amenipitia.
Yule kijana ni nani yenu yani?
Ni mdogo wake na mume wangu.
Kwa ni shemeji yako. Hii ilianzaje? Ni wewe ndio ulimfuata yule kijana ama ni kijana ndio alikufuata wewe?
Naweza nikasema katika hali tu ya matamanio, ni kitu ambacho sikutegemea wala kutarajia, lakini unajua mtu ukiwa katika hali fulani, yani dada nashindwa kuongea kiukweli.
Kwa nani alikuwa kwanza kumwambia mwenzie kwamba anamhitaji?
Yule kijana ana moto kiukweli. Yule kijana,
Kwa unajutia kwa ulichokifanya?
Naweza nikasema najutia, lakini kwa upande fulani mimi nimeenjoy. Mume wangu ndo sababu hanipi furaha.
Umeenjoy? Mume wako ndio
sababu ya yote. Hivi unafikiri dada, kwenye ndoa kitu gani unafuata kikubwa kama sio furaha?
Yeah.
Lazima lile tendo furahie. Mtu kila siku yeye yuko bize. Unaweza ukaenjoy kuna ndoa yako?
Hapana.
Lazima akupe muda kama mwanamke. Leo mke wangu nipo na wewe hivi na hivi, lakini hana. Ni mtu kaenda karudi. Na akisafiri anaweza kamaliza mpaka miezi 3.
Kwa hiyo alimleta mdogo wake pale nyumbani kwa ajili ya?
Amemleta pale, alikuwa anamsaidia kimasomo, anamsomesha. Pia kama hivi akisafiri awe anamsaidia saidia pale nyumbani.
Kwa hiyo akamsaidia na vitu vingine.
Yaani hapo sisi
Na hii situation ya nyinyi kuwa katika mahusiano ni bahati mbaya au mlijikuta tu? Yaani ilikuwa mmepanga ama ilikuwa tu bubaa tayari mko kwenye mahusiano?
Hapana, awali hatukupanga, nilimchukulia kama shemeji yangu. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, dada, hata ingekuwa wewe hiyo alingekukuta.
Siku ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Sitaki kuikumbuka. Ile ilikuwa amazing day kiukweli. Sitaki kuikumbuka, lakini nilienjoy.
Mume wako wewe anafanya shughuli gani?
Mume wangu mimi ni mtu wa kusafiri na magari makubwa. Anaenda Kongo, Zambia, Malawi, sehemu mbalimbali. Na akisafiri mara nyingi sana unakuta anachukua muda wa miezi 3. Dada, muda mwingine anatimiza mpaka miezi 5. Yaani hiyo siku nikajikuta nimemisi sana mume wangu. Natoka zangu sebleni namkuta shemeji yangu amekaa kwenye kochi alafu yuko kifua wazi. Unajua wadada tunavyopenda eh? Alafu anaita damu changa, ukiangalia ametoka kijijini ana nguvu yani.
Pisi ya kwenda.
Mzee, yani tofauti na vijana hapa mjini eh.
Sio watoto wa Kinondoni.
Nikajikuta nimeanza tu mbwembwe zangu. Yani yeye hakuonyesha. Lakini nikaona mimi nifanyaje, na feel ile hali, unajua ikifikia wakati yuko wapi, nafanya nini mpaka arudi leo na hatabiriki. Nikachukua zangu mafuta nikaanza tu kujipaka paka. Akaingia kingi.
Ana umri gani yule kijana?
Kijana ana miaka kama 22 tu.
22.
Yeah.
Okay. Hayo ni makadirio ya kwako wewe.
Yeah, kwa sababu sijamuuliza wala ni yani alikuwa shemeji yangu, unajua yani ni hali tu imetokea ghafla kiukweli. Tukajikuta tumeingia deep.
Na watoto wangapi na mume wako?
Na watoto wawili.
Okay. Wako nyumbani au umewapeleka shule za watu?
No, wapo shule.
Maana wako shule. Kwa hiyo baada ya lile tukio sasa nini kiliendelea? Maana tunakuona unapendeza ni kama hamna kilichotokea. Bado uko hapo kwa mume wako ama kuna sehemu ulienda?
Hapo hapana, sipo kwa mume wangu kwa sababu toka hii hali ilivyotokea mimi niliondoka. Na siku nilijaribu kumtafuta nikaona kama nami hata sikuwa tena na muda naye kwa sababu ndo nilichokihitaji nilishafanikiwa.
Kwa kumbe ulikuwa unataka kuachwa siku nyingi tu.
Hapana, sikutaka kuachwa, lakini kutokana na hii hali ilivyotokea, unajua kikawaida huwezi kuelewa eh? Kwa ni hali imetokea, mwenzangu hakutaka kunipa muda wa kujielezea, nitalazimisha na haujui mtu atachukua maamuzi gani juu yako. Nikaamua nimwepushe kwanza.
Kwa hiyo hukupata hata nafasi ya kumwomba msamaha.
Bado kiukweli, ndugu mtangazaji,
Na ukipata hiyo nafasi unafikiri anaweza kukusamehe kwa wewe unavyomjua mume wako?
siwezi kuisemea nafsi yake, lakini nitamwomba msamaha kwa sababu haikuwa makusudi na kama ilivyokuwa ametufumania. Kwa siwezi jua kama atanisamea au vipi, lakini nitamwomba msamaha kwa sababu bado mume wangu hatujaachana.
Okay.
Ya kunipa talaka.
Matukio ya kuuliwa wanawake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi yamekuwa mengi sana. Hata juzi juzi kuna mengine mengi tu yametokea. Wewe unapoona yale matukio hujifunzi kitu, labda ukwai hata kufikiria kama na wewe siku inaweza kukukuta kwa hayo uliokuwa unayafanya?
Najifunza, lakini kama ninavyokuambia yule kijana alikuwa ni shemeji yangu na ni shemeji yangu. Ila ile hali, unajua ukikaa mtu muda mrefu hujakutana na mume wako unajua unavyojisikia, ndicho kilichotokea. Lakini mwisho wa siku kama unavyojua mapenzi hayana utani. Nikajikuta mdogo mdogo naanza kumpenda yule kijana. Na mwisho wa siku tukajisahau. Tukajisahau, ndio hivyo tukafumaniwa. Naogopa, na ndio maana nikachukua maamuzi ya kuondoka kwanza pale nyumbani. Na hapa ninavyokuambia hajui wapi nilipo.
Wazazi wako wanajua?
Hapana, mimi sijawafikishia, sijui yeye.
Okay.
Kwa sababu nilivyoondoka mimi nimeondoka tu ghafla nyumbani na nikazima simu yangu.
Kama anakutazama sasa hivi ungependa kumwambia nini?
Mume wangu anisamee, lakini ajifunze kuwa karibu sana na mke wake.
Unavyoonekana hujuti kabisa eh?
Siwezi kujuta kwa sababu nilimiss. Hivi ndugu mtangazaji, mfano ingekuwa wewe ungefanyaje? Miezi 5, imagine hujakutana na mume wako kweli,
Ngumu sana.
na bado hajulikani anarudi lini.
Sasa siku hiyo ilikuwaje akarudi vile akafumania? Alikuwa yuko safarini au?
Yani hata sielewi. Kuna rafiki yake inaonekana alikuwa anafahamu kinachoendelea inavyoonekana, kwa sababu siku ile alitamka maneno kwamba nimesikia sikia hizi skendo, kumbe ni kweli.
Alikuwa anafuatilia.
Kwa nahisi yule alikuwa anatupeleleza
Kwa kuna mtu alikuwa anawachora.
ninavyohisi, ingawa sina uhakika.
Umejifunza lakini na pengine utarudia hili swala kweli?
Siwezi kuzungumzia hapo, siwezi kuzungumzia kiukweli.
Haya, asante sana kwa time yako.
Shukrani.
Njoo wewe mwenye alama.